Sharing on divine patterns. Divine patterns. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu kuna jinsi ambavyo yeye huwa anafanya kazi na kuna taratibu ambazo Mungu huwa anafuata. Praise the name of the living God. Ambazo hizo taratibu ukizifuatilia vizuri na kuzitazama unaweza kuzielewa. Kitabu cha Proverbs 23:26 kinatuambia vizuri, my son, give me your heart and let your eyes observe my ways. Yaani kile Mungu anataka kwanza kutoka kwako ni moyo wako. Alafu anakuambia kwamba macho yako yatazame njia zake. Yaani kumaanisha kwamba njia za Mungu mtu akiwa na haja anaweza kuzitazama na macho yake. Na hiyo ndio tunaita divine pattern. Kwa sababu ni kitu unaweza kutazama ya kwamba Mungu anafuatilia taratibu fulani kufanya mambo yake. Yaani tunaweza kusema ya kwamba God is consistent in his ways. He is faithful. He is unchanging. Malachi chapter 3 and verse 6. Mungu anaahidi ya kwamba yeye habadiliki. For I am the Lord, I do not change. Therefore, you are not consumed, O sons of Jacob. Anasema, for I am the Lord, I do not change. That means God is consistent in his character. That is why you can be able to observe how God has dealt with people in the past. And you can be able to run. That is why the Bible says in the book of Hebrews chapter 6 and verse 12 that we can even imitate those who have gone ahead of us and they have received the promises, that you do not become sluggish, but imitate those who through faith and patience inherit the promises of God. To imitate ni kumaanisha ya kwamba unaweza fanya vile wengine walivyofanya na ukarithi ahadi za Bwana. Imitation ni kufuatilia hatua wengine walifuatilia. Hiyo inakuambia kwamba God is so consistent ya kwamba ukifuata hatua zile wengine walifuata, hata wewe utapata yale matokeo waliopata. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vizuri kama Mkristo ambaye anatamani kukua na kukomaa, kuelewa divine patterns, kuelewa njia za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba divine patterns are established spiritual and physical blueprints or principles that are ordained by God for achieving predictable godly results. Predictable godly results. Yaani njia za Mungu ni so predictable ya kwamba ukifuata njia fulani you can always tell. Yaani mimi hata naweza angalia maisha ya mtu na nijue na huyu atatumiwa na Mungu. Huyu atakuja kubarikiwa na Mungu kwa njia kubwa. Because the ways of God are so predictable. Kuna njia mtu anaweza kufuata na useme huyu atakuja kuhukumiwa na Mungu. Yaani the ways of God are so predictable ya kwamba you can almost tell the outcome. Even if you are not a prophet, unaweza kusema hii njia amefuata, ninaona matokeo yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba they serve as a consistent, yeah, sanction, they serve as consistent sanctioned ways of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. They serve as consistent sanctioned ways of God operation.
Yaani ni njia ambazo zinatuonyesha taratibu ambayo Mungu huwa anafuata katika maisha haya. Tunapoongea juu ya divine patterns, kuna mambo kadhaa tunaweza kuangalia from the book of Genesis, kwa sababu pale mwanzo kuna njia ambazo Mungu aliweka, na hata ukienda mpaka Revelation hizo njia hazijabadilika. Yaani aliweka pattern. In the book of Genesis we see in the beginning, kutoka pale mwanzo there are lessons we can be able to pick ambazo mpaka siku ya leo hazijabadilika. Praise the name of the living God. Unaona in the book of Genesis chapter 2 and verse 8, wakati Biblia inasema ya kwamba Mungu alienda pale na akapanda shamba la Edeni. The Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. You see, this garden that God planted, he only planted it once. And he ordained a pattern ya planting. Kama ni miti unataka kupanda, kama ni matunda unataka kupanda, kama ni mimea. Mungu hakuja kupanda mara ya pili, because kile alichofanya aliweka pattern ya kwamba huu mti nimepanda uko na mbegu yake, na anytime unataka this kind of a tree, this kind of a fruit, this kind of herbs, ni kuchukua tu the same seed na uweze kuipanda. So Mungu ameweka hiyo kama njia, pattern ya kuweza kuzalisha mimea. So ni kumaanisha ya kwamba every time unataka aina ya mti fulani wa matunda, wa mboga, ha? Hautaenda kuomba Mungu tena ashuke akuje apande, kwa sababu aliweka pattern kutoka Genesis, na hiyo haijabadilishwa hata wakati Yesu amekuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiangalia Genesis chapter 8 verse 22, Genesis chapter 8 verse 22 inasema, while the earth remains, seed time and harvest time, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease. Praise the name of the living God. Hallelujah. These are what we call environmental patterns. Mungu ameziweka ya kwamba kuna wakati upande, kuna wakati ukipanda zile mbegu itafika wakati uvune, na amesema ya kwamba there are season, kuna wakati ambapo mvua huja, ha? Na hiyo mvua ikija, wakulima wote wanafanya timing, wanapanda mimea yao, na ikifika wakati wa kuvuna wanavuna. Mungu akaweka usiku, akaweka mchana. Sasa hakuna haja ya kupredict ya? Ati niangalie saa niseme saa hizi ni saa 6, niwaambie in the next 6 to 8 hours kutakuwa na giza. Hapo hakuna unabii. It is so obvious. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu ameset pattern ya kwamba baada ya masaa fulani giza itaingia automatically. Na hii imekuwa hivyo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Those are environmental patterns. So there are many patterns ambazo tunaweza kuangalia from the book of Genesis. God created Adam, then created Eve. He created them male and female. Na kutoka wakati aliumba hao wawili, hakujawahi kuwa na haja nyingine ya kuja kuumba mwanadamu, because ameweka pattern ya kuongeza wanadamu duniani. As long as uko na mke na mume, watazaana, watajaza dunia. He set a pattern ya jinsi ya kuzaa watoto. Praise the name of the living God. Ndio wale wa kwanza aliwaumba, lakini kutoka pale ameweka pattern ya kuendelea kuongeza dunia ama kuireplenish. Yeah? You know, there is something unaweza angalia online inaitangwa world odometer. Inakuonyesha many things that are happening in the world, the people that are being born, the people that are dying. And if you look at the movement of people, that it's yani ni kama millisecond watu wanaendelea kukufa, but at the same rate Watu wengi hata wanazidi kuzaliwa kuliko wale wanakufa. Bwana asifiwe sana. Because Mungu ameweka pattern na akasema ya kwamba it is appointed for a man to die once. Yaani kumaanisha huyu ya kwamba huyu mwanadamu hata akizaliwa ako na mwisho wake. Na ndio Biblia inasema kwamba nipatie hekima ya kuhesabu siku zangu niliyo nazo hapa duniani, because Mungu ameweka pattern ambayo hata sayansi haiwezi badilisha. Ndio unaweza shikiliwa na mashini siku chache ukakosa kufa, but finally it is appointed for every man to die. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo hizi ni patterns ambazo Mungu ameziweka katika kutoka kitabu cha Genesis, kutoka pale mwanzo ameziweka hapa duniani na zote zinaendelea kama vile alivyoziweka. Na ndiposa on Friday nikapick one of the patterns ambao Mungu aliweka, na aliweka kupitia Abrahamu in the book of Genesis chapter 18 and verse 17. Na Genesis 18 verse 17, Mungu akasema, and the Lord said, shall I hide from Abraham what I am doing? Since Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed through him. How? That is a very profound promise. Lakini anasema, give us in NLT that verse 18, number, verse 19. Inasema, for Abraham will certainly become a great and mighty nation, and all the nations of the earth will be blessed through him. I have singled him out so that you direct his sons and their families to keep the way of the Lord by doing what is right and just. Then I will do for Abraham all that I have promised. Sijui kama mnajua mpaka siku ya leo, you go to the book of Galatians, Biblia inasema ya kwamba we are heirs of the promise of Abraham if we are in Christ. Yaani ile Mungu aliestablish pale Genesis akamwahidi Ibrahimu, hata wakati Yesu amekuja hajabadilisha, amekuja kuenforce hiyo ahadi isiwe tu kwa Wayahudi na wana wa Israeli, bali iwe to all the Gentiles. Hiyo ahadi alimpatia Abrahamu ikaweze kutimia. But Mungu anasema, I have singled him out so that he will direct his sons and their families to keep the way of the Lord by doing what is right and just. The reason Abraham was given this profound promise ni kwa sababu moja, na Mungu anasema huyu hata siwezi kumficha siri ya mambo nataka kufanya hapa duniani, kwa sababu nimemchagua. Ataelekeza watoto wake na watoto wa watoto wake katika njia zangu kunitii na kunifuata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yani the reason Mungu alimpatia Abraham hii ahadi kubwa ya kwamba mataifa yote yatabarikiwa katika Abrahamu ni kwa sababu ya kuelekeza watoto wake na watoto wa watoto wake katika njia za Bwana. Yaani hilo ni jambo nzito sana tukielewa ya kwamba patani ya Mungu, tulisema ya kwamba Mungu anataka ajulikane kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Na ile njia anatumia ni ya kwamba one generation itachukua lile jukumu ya kufundisha kizazi kinachokuja juu ya matendo na juu ya njia za Bwana. And we saw, unfortunately, with Joshua, the Bible says when Joshua died and the elders who are of the age of Joshua, yes, they served God in their time. They saw the mighty work of God in their time. But after Joshua and the elders who are of the age of Joshua died, the Bible says there arose another generation that never knew the Lord, and they worshipped other gods. Yaani imagine Mungu anaweza kutumikiwa vizuri katika kizazi kimoja, lakini hicho kizazi kisipohusika na kuleta kile kizazi kingine, there can be a blackout ya kwamba the next generation haitaweza kumtumikia Mungu. Na kwa hivyo, because leo tuko hapa kanisani sisi wote, I want to put the same emphasis.
Kwa wazazi, ya kwamba wakati mwingi tunatilia maanani mambo mengi juu ya watoto wetu, jinsi ya masomo, ya kwamba mtoto wako siku ya leo shule ikifungulia kwambie mama ama baba, mimi sitaki kwenda shule, hata utaonyesha mstuko, kwa sababu shule urege guthie thukuru, ukose kwenda shule, because wewe shule ndiyo maisha. Lakini akikwambia hataki kwenda kanisani, unamuuliza kwa nini? Ya? Yaani hilo sio halina uzito. Mambo ya kwenda katika nyumba ya Bwana haikutishi. Lakini kama ingekuwa ni Abrahamu, angetishwa na kanisa kuliko na masomo, kwa sababu moyo wa Abrahamu ulikuwa wa kutilia maanani patani ya Mungu, kuhakikisha. Abraham aliitwa kutoka kwa watu walioabudu miungu mingine, hawakujua Mungu. Lakini wakati Mungu alijifunulia kwake, jambo lile likawa ni furaha kubwa na ni la dhamana kubwa kwake, ya kwamba alitilia maanani watoto wake walimjua huyu Mungu. Na hakika ukiangalia Isaac, Isaac ni mtu alijua kumjengea Mungu madhabahu. Isaac ni mtu alijua kusurvive wakati wa kiangazi, wakati wa shida. Isaac alijua kusurvive because alijuana na Mungu wa mbinguni. Can your children survive when they are having challenges? Maybe they are not together with you because one time watoto wetu watatuacha ama sisi tuwaache tuondoke duniani. Praise the name of the living God. Lakini Isaac hata wakati kulikuwa na changamoto alijua jinsi ya kusimama. Isaac alioa akiwa na miaka 40, akakaa miaka 20 bila kupata mtoto. Lakini Biblia inasema ya kwamba Isaac alimuombea Rebeka. Hakuita bishop, hakuita baba yake, alimuombea Rebeka, na Rebeka akachukua mimba. Kwanza akazaa mapacha. Hey, praise the name of the living God. Isaac alijua kudeal na misingi ya kwao. Ile shida ilifuata baba yake Ibrahimu ya utasa. Isaac alisema, not anymore. It ends with me. Praise the name of the living God. That is a kind of spirituality ambayo Isaac alikuwa nayo, ya kwamba alijua kumjengea Bwana madhabahu, alijua kudeal na strongholds na foundations na patterns ambazo sio za kiungu, because shetani mambo yake ni counter. The same way Mungu ameweka patterns, the same way shetani na yeye huwa anataka kuweka patterns ama cycles katika maisha ya watu. Anataka mambo mengine yajirudie vizazi na vizazi. Hey, lakini kukiwa na mtu kama Isaac anasema this ungodly pattern must end with me. Na hakika, praise the name of the living God, akamwombea Rebeka. Sijui Rebeka alikuwa anapiga magoti kwa kitanda, sijui alikuwa sreni chini, sijui nani alikuwa usher wa Isaac akimfanyia Rebeka deliverance. Praise the name of the living God. But the way I see it, it was not just an easy prayer. Baba, namwombea Rebeka, naomba sasa ataanza kupata mtoto kuanzia. Hii ni utasa ya miaka 20. Hili ni jambo baba yake aling'ang'ana nalo. So haujui walifunga siku ngapi, haujui ilibidi achukue hatua gani ndiyo Rebeka aweze kupata mtoto. This is what we are calling divine pattern, ya kwamba vile Abrahamu alimjua Mungu, alipitisha hiyo kwa mtoto wake Isaac. Isaac akapitisha kwa Jacob. Tunaona Jacob akiwrestle na Mungu usiku mzima. Jacob ni mtu anajua kukesha na kutafuta Mungu. Jacob ni Mungu akienda aone mahali ambapo kuna open heaven, anajua this is the house of God, because the house of God is not just a building, it is a presence, it is the atmosphere, it is the open portal over that environment or over that territory. Hawa ni watu wa kiroho sana.
Sisi tunainua watoto wa aina gani siku ya leo? Are they as spiritual as we are? Do they know God the same way we know God? Praise the name of the living God. Somebody say, Lord, have mercy. Psalms 145 verse 4 inasema vile Mungu ambavyo anataka one generation shall praise your works to another and declare your mighty works. That means from generation to generation, the works of God or the praises of God are carried out from one generation to another. Praise the name of the living God. That means it is to ensure the next generation knows and trust the Lord. Kuhakikisha kwamba kizazi kile kingine kinakuja kinamjua na kinamtegemea Mungu. That is the responsibility ambayo Mungu ametupatia. Psalm 71 verse 18 inarudia hayo maneno kwa njia tofauti na inatuambia, now also when I am old and gray-headed, O God, do not forsake me until I declare your strength to this generation, your power to everyone who is to come. The psalmist is saying, Mungu, hata wakati niko na nywele nyeupe, usikubali nikufe mpaka niambie kizazi hiki. That means it is passing on the faith, the commitment to the next generation, that the next generation may know the power of God, may know how God is able to intervene in hard situations. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine tumeanza kutoa nywele nyeupe. Si Mungu atusaidie ya kwamba hatutakufa. Na ile reason moja itafanya usife ni kwanza uambie watoto wako, uambie kizazi kinachokufuata juu ya matendo ya ukuu wa Mungu. Nataka kuambia kanisa, Mungu ametupatia jukumu kubwa la kutilia maanani. Ninasema hivi kwa uzito kwa sababu ninajua hata mimi mwenyewe kama mzazi kuna majaribu ya kutaka watoto wako wa prosper materially. Yeah, kuna jaribu hilo that I'm so much concerned with the material prosperity of my children, but not as concerned with their spiritual prosperity. And the Bible says that even as your soul prospers, praise the name of the living God, may you prosper materially. So we should avoid extremes. Mahali ambapo tunaona ni kana kwamba watoto wetu wakifanikiwa kimali, hiyo itawasaidia. I know because of our background, mahali ambapo tumetoka, shida ambazo tumepitia, maybe hatungetaka kuona kitu inakaa kama umasikini katika jamii zetu. But also remember, kile kimetusaidia wengi kuvunja huo umasikini ni neema ya Mungu. Praise the name of the living God. Sio urithi ambao tuliopata. Siupatie watoto wako urithi wa kumjua Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. May God help you to take that responsibility today in the mighty name of Jesus. Even as a church, si Mungu atusaidie ku take that responsibility that when you see us investing in Sunday school or the teens church, doing this kind of conferences, we are going to pray, we are going to even fast and trust God for the move of God among our children, our teenagers, our youth. Because there can be that temptation ya kwamba kukifika ni mkutano wa watoto ama teenagers ama youth, it's just another meeting. Ni kama tu ni event. Lakini tunasahau ya kwamba it is said that you are not successful until you see your successor. We are not successful as a ministry until we see the people who are going to succeed us another 10, 15, 20 years. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima nianze kufikiria. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Who will be my successor? Hii kanisa ambayo nataka kujenga na ni kubwa, ni nani ambaye atawachwa? Ni nani ambaye ataendeleza hayo maono? Jina la Bwana lipewe sifa. Otherwise nikifikiria tu vile mimi Mungu atanitumia wakati wangu, Naweza kutumiwa kama Joshua na nifanye mambo makubwa, lakini baada yangu kanisa halitakuwa na mtu, kwa sababu wote watakuwa wameenda katika dunia na kuabudu miungu mingine na kutegemea nguvu zingine. Hivyo ndivyo ili happen na Joshua. It is so sad. Joshua angesimamisha mpaka mwezi na jua. Joshua angesimamisha mpaka Jordan. Lakini baada yake hizo nguvu za Mungu, hiyo kumtegemea Mungu aliyokuwa nayo, akaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Baada yake hakukuonekana mtu ambaye angekuwa na the same faith, angeweza kumtegemea Mungu vile vile. Na by the way, by the time Joshua is dying, tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Joshua, you are old and you are just about to die, but there is still so much land that remains. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba haijalishi nitakuwa nimefanya kazi kubwa namna gani, there is still more work, there are still more territories that need to be possessed. Praise the name of the living God. The work of God cannot be finished in one generation. The next generation will have still more ground to cover. Like now, the territory of the social media is a huge territory that we need to take possession of it in preaching the gospel, in accessing opportunities, jobs, businesses. Praise the name of the living God. Na wale watoto tunazaa siku ya leo wanazaliwa kama wanaelewa mambo ya technology because they are wired for the season. This is their territory. This is their domain. Lakini pia tusipowaelekeza katika njia ya Mungu, shetani yako pia kule. Mafundisho nowadays watu wanalikuwa kuwa recruited hata katika mambo ya kishetani kwa social media. Yeah. So usione tu kama pale ni mahali ambapo ni pazuri tu. Kuna uchafu mwingi. Kuna watu wengi wameweka mitego pale ya kunasa watoto wetu waingie katika uchafu, waingie katika uabudu wa shetani. Na sisi pengine hatujachukua haya mambo kwa uzito. Niseme katika kitabu cha Deuteronomy, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli ya kwamba lazima wakubali kuwafundisha watoto wao kuzielewa njia za Mungu. In Deuteronomy chapter 11 verse 18, Mungu alikuwa amewaelezea wana wa Israeli ya kwamba lazima wajue. Ha? The Bible says, therefore you shall lay up these words of mine in your heart and in your soul. That is for you. And bind them as a sign on your heart. And they shall be as frontlets between your eyes. But look at verse 19. Verse 19 inasema, you shall, let's read together. You shall teach them to your children, speaking of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Mungu anasema hili neno, unajua watu wengi wameacha Biblia tu ni ya kanisani, lakini Mungu anasema ya kwamba hili neno utawafundisha watoto wako, unawanenea neno wakati mumekaa chini kwa nyumba. Uliza mzazi aliye karibu na wewe, unafundishanga watoto wako neno ama uliachia walimu wa Sunday school na teens church? Speaking of them when you sit in your, when you walk by the way, mnapotembea njiani, when you lie down, wakati mnalala, and when you rise up, na mkiamka asubuhi. Then verse 20 inasema namna gani? Inasema ya kwamba utaweka scriptures mpaka kwa nyumba yako, and you shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Hey, praise the name of the living God. Verse 21, that your days and the days of your children may be multiplied in the land of which the Lord swore to your fathers to give them, like the days of the heavens above the earth. Bwana asifiwe sana. Sijui ni wazazi wangapi mumeweka scripture kwa gate. Sijui ni wazazi wangapi mmeweka scripture kwa nyumba zenu. Ha? Do you know many of us we attempted ya kwamba ile kitu ya muhimu ya kuweka kwa nyumba ni maneno ya kuencourage success and More inclination to secular, to material things. But you may find ya kwamba we don't value spirituality for our children, for our families. Hatudhamini sana ya kwamba unaweza make sure ya kwamba katika bedroom ya mtoto wako kuna scripture imewekwa pale, na umeiandika pale, ama umenunua kitu mzuri ambayo ina encourage huyo mtoto kwa sitting room, ina encourage yule mtoto kuweza kumtegemea Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na finally niwakumbushe kanisa, kuna wakati Mungu alitupatia prophetic word here na akasema ya kwamba nileteeni watoto wenu, mkiniletea ni mimi ninajua kile ambacho nitafanya na wao. Angalia sasa, baada ya kumletea Mungu watoto, kile ambacho Mungu anafanya na wao, because this is the doing of the Lord and it is marvelous in our eyes. Praise the name of the living God. I know there is a parent seated here na mtoto wako wa teen haikuwa priority kumleta kanisani. Ha? Hata haungemsukuma, hata wengine ulimpatia kazi tofauti. I don't want to judge you, but from the way I look at the scriptures, the way I look at divine patterns, ninaona ya kwamba kama Mungu alifurahishwa na Abrahamu na akampatia Abrahamu ahadi kubwa na akasema, "I have singled out this man, his heart is upon his children and his children children." Moyo wake unatazama watoto wake na watoto wa watoto wake wanijue, waweze kunifuata. Sasa wewe uniambie, kama mzazi unaweza kumfurahisha Mungu kama Ibrahim? Praise the name of the living God. We can say commitment to training his children is presented as a reason God could entrust Abraham with such a profound promise. Ya kwamba kile kilifanya Abrahamu apewe hii ahadi kubwa. Bwana asifiwe sana. Because finally Mungu anasema, je, nitamficha Abrahamu? Je, si nimemchagua Abrahamu ya kwamba mataifa yote yatabarikiwa kupitiwa kwake? Lakini Mungu anasema, because I have singled him out. Ya kwamba yeye atafundisha his sons. Praise the name of the living God. I have singled out. Let's read the scripture. Together. Can we read it together? 1, 2, 3. I have singled him out so that you direct his sons and their families to keep the way of the Lord by doing what is right and just. Then I'll do for Abraham all that I have promised. So the promise was based on Abraham directing his sons and their families to keep the way of the Lord. Hiyo ndio ilifanya Mungu ampatie Abraham hii ahadi kubwa hivyo, his commitment. Am I speaking to all of us? Are we really committed to the spirituality of our children? I know many of us, the clock is ticking. Some of us, almost the time has passed when we had that opportunity, because some of us sasa watoto wetu ni kama wameondoka, unless tuweke bidii zaidi ya kuwaalika na kutafuta hiyo opportunity. Lakini kwa sababu tuko na wazazi wako katika viwango tofauti, naomba wale wazazi ambao bado watoto wenu ni wachanga. Praise the name of the living God. Hallelujah. I still remember that time when my daughter would quote and memorize 23 different scriptures. Na anaweza kuziongea. Those foundations in our children, they should not be neglected. Let us not see, Jesus asked, what will it profit a man if he gets the whole world and he loses his own soul? Wengi tunatilia maanani watoto wetu wafanikiwe na manyumba na magari, wasome, wapite mitihani, wapate kazi nzuri. But mambo ya kiungu is just by the way. Na wewe ni mtu ambaye amesaidiwa na Mungu, Wewe ni mtu ambaye mahali umefika ni Mungu amekufikisha, sio masomo. Wengine wetu hata imetusaidia kufika mahali tumefika, lakini sasa tumefika mahali pa kuneglect ile siri iliyotusaidia kufika mahali tumefika. Hatuitilii maanani tena kuipatiana kwa watoto wetu. Abraham alitilia maanani ile siri wakati aliambiwa, ondoka kwa nyumba yenu, hautapata urithi hapa, enenda kwa imani mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alijua huyu Mungu aliyempatia urithi ako na uwezo wa kuwapatia watoto wake urithi. Wapendwa, ni furaha gani wakati mtoto wako, when you are not there, either dead or alive, kwa sababu ameenda mbali ama hauko kwa sababu one day tutaondoka na tuwaache. And that is the greatest blessing. Mtoto wakati anazika mzazi, sio mzazi anazika watoto wake. Praise the name of the living God. Itakuwa ni furaha kubwa namna gani kwamba mtoto wangu anaweza kutegemea Mungu vile ambavyo nimemtegemea Mungu. Anaweza kujua ya kwamba hali ngumu zinapokuja, I can fast, I can pray, I can seek the face of God, and God can show himself mighty on my behalf. Praise the name of the living God. I ask every parent, don't neglect the spirituality of your children. I know even from that prophetic word, Mungu anasema, okay, Mungu anasema umeneglect watoto kule nyumbani, hauwafundishi. Lakini Mungu anasema niletee kanisani. Wengine umekataa kuwafundisha nyumbani na kanisani, kukiwa na jambo la Sunday school kama vile tumekuwa, hauleti watoto. Kukiwa na jambo la teenagers, hilo sio jambo la kukusumbua. Ati kuna teens conference, kuna teens camp, ati ushughulike sana ndio mtoto wako aende na umwambie lazima uende. It's not a big issue. Lakini wakati anapata mimba, wakati anaingia kwa madawa, wakati anaingia kwa mambo mengine, that is a prophetic word that God gave us. Ndio huwa tunaenda kumlilia Mungu. Oh Mungu, sasa badilisha huyu mtoto, amekuwa mbaya. Na neno limekuambia mfundishe mtoto njia atakayoiendea, wakati atakuwa mkubwa hataweza kuondoka kwa huo msingi. Wakristo wengi tumeshindwa na Waislamu vile wanatilia madrasa na mafundisho ya kidini kwa watoto wao. Sisi kama Wakristo wakati mwingi hatutilii maanani mafundisho ya kimsingi ya imani kwa watoto wetu. Mungu ako na haja sana na jamii zetu. Yeye ndiye mwanzilishi wa jamii, and he set a pattern ya kwamba Mungu alitaka tumjue kutoka kwa jamii, from the family. Kabla hatujakuja kutafuta Mungu kanisani, Mungu alipanga tumjue kutoka kwa jamii. Hivyo ndivyo alimwambia Ibrahimu kabla hakuja kuwa na kanisa. Mungu alimwambia Ibrahimu, nataka kanisa ya kwanza iwe ni jamii yako. Nataka mafundisho ya kwanza ya imani. Wewe ndio utakuwa pastor wa kwanza. And you not be pastoring a church. You be pastoring your own sons and their families. Praise the name of the living God. That is the divine pattern that faith should be taught from our families. Values should be taught from our families. Praise the name of the living God. Hayo ndiyo yalikuwa mapenzi ya Bwana. But there is a cry in the spirit, kwa sababu jambo hili limeachiliwa. Even by very serious Christians, they have neglected the matters of faith in their family. And I don't need to close my eyes to prophesy.
I just need to tell you that God is interested that we go back and strengthen our family altars and make a commitment to pass on faith to our children, to their children. Ibrahim akaambiwa, kanisa lako litakuwa ni watoto wako na watoto wao, wafundishe imani. Can you tell your neighbor you are a pastor to your family? You are a priest to your family. Can you tell them, go back to your position? I can tell you ministry will be very easy if all of us took responsibility from our families. It will be very easy. People will be saved in numbers. Because some of us, we are not even interested to preach to our family members who are not born again. May God have mercy upon us. Nataka kumaliza, but I have 2 points ambazo nilitaka sana kuzitaja katika ujumbe huu. Because a service is not just what happens in the service, it's what we can take home in that service, so that throughout the week we can have something that we can implement. And I would like to say that it is important to learn divine patterns that can help you to receive divine visitation. Like we need to look at the Bible and see, how did God show people mercy? Mungu alionyesha watu huruma namna gani? Ukielewa hiyo pattern ya vile Mungu alionyesha watu huruma, unaweza kuirudia katika maisha yako. Mungu alitokea watu namna gani? Like you read in the book of 2 Chronicles 15 verse 1, ilikuwa ni wakati Mungu alikuwa ameondoka kwa wana wa Israeli. Na Biblia inasema in 2 Chronicles 15 verse 1, now the Spirit of God came upon Azariah, the son of Oded, and he went out to meet Asa and said to him, hear me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you while you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. This is a divine pattern ambayo Mungu ametuma nabii akamkumbushe mfalme Asa. Na tunaambiwa what was happening in that time. From verse 3 inatuambia what was the prevailing circumstances. For a long time, Israel has been without the true God, without a teaching priest, and without law. And the Bible continues to say in verse 4, but when in their trouble they turned to the Lord God of Israel and sought him, he was found by them. As I come to the end of this service, I want to tell you one of the patterns that we see in the Bible is that when people were intentional to seek the face of God diligently, God was found of them. And for me, that is a very great encouragement. Wakati wote katika Biblia, we see that part. Hata Nineveh, Jonah ameenda kuwatabiria that 40 days and Nineveh will be no more. Lakini wakati mfalme wa Nineveh alisikia, aliondoka kwa kiti, akatoa mavazi ya kifalme, akakaa chini, akaweka majivu na magunia, akaita wakubwa wote wa nchi, akawaambia siku 3 mpaka mifugo haitakula. Biblia inasema wakati Mungu aliangalia, he repented. Mungu akasema ile mambo yote nilikuwa nataka kufanya sitafanya. And this is a pattern we see in Bible. Ahab, wakati aliambiwa ya kwamba utahukumiwa kwa sababu ya matendo yako yote maovu, Ahab alinyenyekea, akatoa nguo za kifalme, wakamuona akizunguka amenyenyekea, mpaka watu wakauliza huyo ni Ahab? Naye Mungu akasema, Ahab, mambo yale yote nilikuwa nataka kufanya juu yako sitafanya. Hata kama Ahab alikuwa mtu muovu sana. This is a pattern we see in the Bible.
And to me it is very encouraging that every time people were determined and they were intentional to seek God diligently, God was found of them. In this time of Asa, Asa amekutwa na nabii ambaye anaitwa Ozalia. Anamwambia, hizi shida mko nazo katika nchi, kuna siri yake. Huyu Mungu mkimwacha, mkimuonyesha hamuna haja na yeye, hata yeye anaondoka. Lakini mkimtafuta kabisa kwa bidii, ataonekana. And if you read that book of Second Chronicles, we don't have time, chapter 15. Biblia inasema ya kwamba Mungu alionekana kwao na wakawa na amani na utulivu. And everything that was troubling them and distressing them, yote ikafika mwisho. Kwa hivyo ni vizuri mtu, there are two things that determines the maturity of a believer. Kuna mambo mawili ambayo yanaonyesha kama wewe ni Mkristo ambaye amekomaa. Jambo la kwanza ni kiwango ambacho umekubali Mungu akubadilishe. Your level of transformation. Galatians 4:19. Paul anasema na walilia na utungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. 4:19 of Galatians inasema, my little children, for whom I have been labor in birth again until Christ is formed in you. That means Christ being formed in you is becoming Christ-like. Because once Christ is formed in you, you become like him. Ephesians 4:13 inatuelezea the same thing. Till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Tufike kile kimo cha Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Transformation, as it is also written in the book of 2 Corinthians chapter 3 and verse 18, is the will of God. Kiwango chako cha kubadilishwa ni cha muhimu. But we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Kwa hivyo jambo moja linaonyesha kukomaa kwako ni kiwango chako cha kubadilishwa na kufanana na Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo linaonyesha kukomaa kwako ni uwezo wako, your comprehension of the principles of the kingdom. Ni uwezo wako wa kufahamu kanuni, because hii tunaita divine pattern ni kanuni. Ni kama vile mkulima akipanda mbegu, ni kama vile ukilala asubuhi itakuja, ha? Ni kama vile kuna season, kanuni nazo ambazo Mungu anafuata. Unaelewaje kanuni za ufalme? Ha? What is the depth of your understanding of the love of God? Najua kuna watu wanasemanga huyo mi siwezi kumzungumzia. What is the depth of your understanding on forgiveness? What is your depth of understanding on giving? What is your depth of understanding on prayer? Because kuna watu tutakuja hapa kanisani ndio tutaomba. But how is our personal prayer life? You see, kiwango chako cha kuelewa kanuni za ufalme wa Mungu, ya kwamba hata niwe jangwani, niwe peke yangu, kuna mambo ninajua ninapaswa kuyafanya. Nitaomba hata niwe jangwani. Praise the name of the living God. Kwa sababu naelewa ni kanuni. Nitatoa sadaka kanisani hata mhubiri asipoitisha sadaka. Ninajua hii ndiyo njia ya kumwabudu Mungu. Na tulisema hizi patterns zote ziko established from Genesis. Patterns of worship. Tunaona Kain na Abel wakitoa sadaka, na sadaka moja inakubalika na ingine inakataliwa. These are principles. Hizi ni kanuni, ni pattern ya worship. Baadaye unakuta katika kitabu cha Malaki and in the New Testament Mungu anasema ya kwamba kuna sadaka sitakubali kutoka mikononi mwenu. Hiyo pattern ilikuwa established from Genesis, ya kwamba kuabudu kuna dhabihu na sio kila dhabihu Mungu anakubali.
It is an established pattern from the book of Genesis. But nataka kumaliza na kusema hivi. You see, wakati mtu ako na matokeo katika maisha yake ya imani na awe ako na uwezo wa kureproduce hayo matokeo, ni kumaanisha huyo mtu amejua ni nini huleta hayo matokeo. Ni kama mtu akikupikia keki na ni vitu tu amechanganya zikatoka keki, lakini ukimuuliza ulipika namna gani, hata yeye mwenyewe hawezi pika ingine. Kwa hivyo ni kumaanisha ile alipika ni bahati tu ilitokea. Na kuna watu wengi matokeo walio nayo katika maisha yao ni bahati. Hawajui ni nini na nini na nini nimefanya ndio nikapata haya matokeo. And that is why I'm saying it's important to understand divine patterns. Ya kwamba ni njia gani naweza kufuata. And that is why we started by the book of Proverbs. My son, huh? Observe my ways. Is it Proverbs 23:26? Tulianza na kusoma tunapomaliza. Ya kwamba my son, give me your heart and let your eyes observe my ways. Wacha macho yako. Ni kama vile mnaweza kaa na mtu akifanya jambo fulani, mkikaa na yeye muda mrefu, utaona amechukua hatua hii, akachukua hatua hii, akachukua hatua hii. Baada ya muda ukiambiwa ufanye, maybe mara ya kwanza ukosee kidogo, but with the time, as you observe someone doing something, you'll also be able to do it. Naye Mungu anasema, when you observe my ways, you understand my way of doing things. Psalms 103 verse 7, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walijua miujiza, lakini Mungu alijua njia za mwana. He made known his ways to Moses, his acts to the children of Israel. Ndiposa walikuwa na complain wakikosa maji, wakitaka nyama. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanajua how to produce the miracles. But they knew that our God is a miracle working God. Let me tell you, maturity as a believer is when you know how to produce the kind of results that you want. That is maturity. Ya kwamba the challenge I am facing, I know how to go about it to see the desired results. That is maturity. Watoto huwa analia hata kukiwa na chakula jikoni ama kwa store. Because mtoto hawezi kuchukua unga ya ugali ama ya chapati aigeuze iwe chapati. Hawezi. So yeye atalia tu. Nao watoto wa kiroho hawajui formula ya kwamba hii shida naweza kufanya hii na hii na hii na nitapata. And the problem we have today in the church, tuko na watoto wengi ambao wanalia kwa sababu they don't know the formula of how they can get results for their situation. Praise the name of the living God. But nataka niwaambie kanisa na wengi mnaonisikiza ama mnanifuata, mapenzi ya Mungu ni nyinyi wote mkaweze kuwa na formula ya kiungu ya kupata matokeo katika maisha yenu. Bwana asifiwe sana. That way you'll not be at the mercy of anyone. You'll not be at the mercy of any preacher, any prophet. Praise the name of the living God. Wakuambie vile ambavyo wakudanganye, wakufanyishe vitu ambazo ni sarakasi, kwa sababu wewe kutoka kwa neno la Mungu. Paul anamwambia Timothy, and you have known from childhood, you have known the holy scriptures. Praise the name of the living God, that are able to grant you salvation. Yani, wewe Timotheo, si umejua maandiko? Na wewe umejua hii maandiko unaweza kuyatumia na yakaleta wokovu katika maisha yako. Ni nani yako katika nyumba ya Bwana na wewe umekaa katika wokovu miaka 20 ama miaka 30 na bado haujajua neno la Mungu ambalo linaweza kupatia wokovu? Paulo alimwambia Timothy, 2 Timothy chapter 3:15. 2 Timothy 3:15 nasema, and that from childhood you have known the holy scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Wewe umejua maandiko ambayo yanaweza kukuhekimisha ni jinsi gani unaweza pata matokeo katika hali yako. Nataka nikwambie, na nimeshawahi kusema mara kadhaa hapa, nikasema mimi jambo moja huwa ninashukuru Mungu ni kwa sababu huwa ninaelewa mahali niko na ni nini ninapaswa kufanya ndio niingie hicho kiwango kingine. Ni vizuri kujua where you are na kujua what am I supposed to do. Ni nini hiyo? Hiyo sasa ndio inaitwa maturity, ya kwamba unajua hii hali yangu nikitaka matokeo fulani, this is what I am supposed to do. And that is all about discipleship. Wachana mambo ya membership. A disciple, hata Yesu mwenyewe alisema a disciple anaweza kufanya kama mwalimu wake. Huh? Because once you are discipled well, you can be like your teacher. You can be like your master. Praise the name of the living God. Ni watu wangapi walienda shule wakafundishwa na mwalimu na siku ya leo ni walimu? Kwa sababu gani? Ha? Watu wangapi walienda shule wakafundishwa na daktari na leo ni madaktari? It is only in the church where we have a problem in reproducing ourselves. Ni kanisani tu tuko na shida. And that is what we are supposed to be proud of when we reproduce ourselves, when we see our successors, when we see that even us, we are not so dependent, but others now can depend on us. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ya kwamba sio mtu sasa wa kutegemea msaada sana kutoka hata kwa wachungaji. Wewe ni mtu sasa unaweza kudisciple wengine, unaweza kukutana mtu kwa biashara, kwa jamii, kwa njia, umhubirie, umlete kanisani, umfuatilie na asimame vile ulifuatiliwa. But it's very unfortunate ya kwamba bado uko na miaka 30 na wewe ndio tunafuata. Si Mungu atupatie neema. May God help us to reproduce the results that we have in our lives. That is the greatest blessing. Si Mungu awabariki. Si uinue mkono wako mwambie Bwana, I receive the grace to maturity. I receive the grace to comprehend the principles of the kingdom. I receive the grace to understand divine patterns. How did people attract God's mercy? How did people attract breakthroughs and divine encounters? Because our God is consistent, because our God is faithful, because He is the same yesterday, today, and forever. My God, help me to understand your ways. I am coming out, oh my God, from being a child to becoming a son. As many as believed him, they were given the power to become children. But as many as are led by the Spirit, they are the sons of God. Can you tell God, I'm moving to sonship in the mighty name of Jesus? Because a son is an heir. When you become a son, you receive your inheritance in the mighty name of Jesus. Can you declare, I will not be a child in my father's house. I will be a son. I will be responsible. I will be mature in the mighty name of Jesus. I will be able to do what my father has been doing in the name of Jesus. Even Jesus said to his disciples, the things I have done, even greater things shall you do in the mighty name of Jesus. A disciple is able to become like his teacher, like his master. Can you tell the Lord, in the mighty name of Jesus, I desire to come to a place of maturity in the mighty name of Jesus. Help me, Lord. Help us, Lord, in the mighty name of Jesus, that we are going to be a people who can reproduce the results that we have seen in our lives. We reproduce the results that we have seen in the ministry in the mighty name of Jesus. Reka Maganda, because we can be able to follow the same pattern in the mighty name of Jesus and see even greater results. We give you glory for what you have done, what you are doing in our families, in our children. Lord, we continue to bless them and we continue to declare that we are moving forward as a mighty army for our Lord Jesus Christ. I give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen.